Odinga ni mtoto wa nini? Wa Kenya, si ndio? Watu wa Gikundi, si hata Raila ni mtu wa wapi? Ni mtoto wa wapi? Wa Kenya. Sasa nilisikia ameambiwa aweke makaratasi vizuri. Sisi kama Kenya Kwanza tunamshika mkono, tunamsupport. Na wabunge wa ODM ambao wanasema Raila Odinga asiende AU, tunawaambia wamezoea kushikwa mkono, wakishikwa mkono wanachaguliwa bila hata kufanya kazi. Rao 2027 tunawaambia wajipa, maana sisi tunasema kama serikali tuna support baba apate chairman wa AU kule Ethiopia. Sasa nyinyi mnaosema hivyo, baba apate lakini haki ya Mungu, si huyu mwanaume amejaribu miaka mingi. Sisi tunasema kiti ingine yoyote tutamsaidia, na juu ako na mkarabati yule mkubwa, na ule mkarabati mkubwa anaitwa William Samoei. Tunamjua ya kwamba lazima William ahakikishe ya kwamba baba ameshinda chairman wa AU, lakini pia aweke makaratasi yake vizuri.
Sisi tunaunga former Prime Minister na tunamwombea sana ndio apate hiyo kazi ya OAU chairman, kwa sababu akipata hata sisi tutafaidika, kwa sababu ni Mkenya, na kama Mkenya anapata nafasi ya kupata kazi yoyote ya juu, sisi kama wananchi wa Kenya ni lazima tumsukume na tumshikilie na maombi, kwa sababu ni mmoja wetu. Wengi wanasema ati ni mpango ya kufanya opposition iwe weak, lakini hapana. Hizi chama zote zetu hapa Kenya tunataka chama ambazo zitakuwa za nguvu, zitakuwa za kudumu milele, na kwa hivyo hata kama former prime minister anaenda huku, tunajua hata chama ya ODA kama hii chama yetu ya UDA zitaendelea kuwa na nguvu na itashikilia demokrasi ya Kenya.
Shukuru President wetu William Samoei Ruto kwa soko ambazo ametuletea hapa Kiambu, na zaidi hapo Wangige. Tuna soko ya Wangige Market ambayo ni ya milioni 400 na tuna soko zingine 5 za milioni 50. Tuna support sisi kama serikali ya Kenya Kwanza, tuna support Raila Amolo Odinga apewe kazi huko AU ndio aweze hata yeye kulitaya na njia ambayo inastahili.
Sasa kiti imepatikana ya AU. Sasa nyinyi mnataka iende sijui iende mahali gani? Situpatie baba. Si baba achukue hiyo kiti, aende pale apumzike na afanye kazi ya dunia mzima, na sisi tukue hapa tuachwe na amani, tuweze kuendelea nchi. Sasa sisi tunamuombea, tunamtakia awe na ushindi pale katika AU, akuwe chairman ama mwenyekiti wa eneo, na kwa sababu ni mtu amepigania mambo ya uhuru na siasa kwa muda mrefu, ataelewa hayo mambo.
Hata Raila akiwa amefanya application yake, Raila ni Mkenya, akihitimu, sisi kama Wakenya tumuunge mkono, aende atusimamie huko AU kwa sababu baba ni Mkenya. Makaratasi yake ikiwa mzuri apatiwe kazi kama wale.
Wabunge, kama ni matusi, tumeamua tutastahimili matusi. Kama ni kelele ya siasa tutastahimili. But we shall remain focused on delivering to the people of Kiambu. Sisi kama wabunge wa Kiambu, lile jambo tunataka kuona likifanyika ni kazi ya maendeleo, vile tunaona kaunti zingine kama Homa Bay, kama Embu, kama Nakuru, kama kaunti zingine zote Kenya. Hata hapa Kiambu tunataka kuona pesa ya umma ikitumika kwa maendeleo. Niguo kana?